Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema walimu ni nguzo kuu ya maendeleo ya taifa lolote duniani, kwani ndio wanaotoa rasilimaliwatu yenye elimu ambayo ni muhimu zaidi ya taifa. Amesema hayo Oktoba 3, 2025 wakati wa maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani ambayo kiwilaya imeadhimishwa Bukombe mkoani Geita katika uwanja wa shule ya sekondari ya Ushirombo.
Nimeiona hapa kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema, walimu wetu fahari yetu. Kauli mbiu hii inaonyesha dhahiri jinsi walimu mnavyothaminiwa kama nguzo ya maendeleo kwenye taifa hili. Walimu ni nguzo kuu ya maendeleo ya taifa lolote duniani, na kila hatua ya ustawi wa kijamii na kiuchumi inaanzia darasani kupitia juhudi za mwalimu. Walimu ndio wanaotupa sisi rasilimali muhimu zaidi ya taifa, kwa maana ya rasilimali watu yenye elimu, stadi na maadili. Bila walimu hakuna taaluma, hakuna viongozi wa kesho na hakuna taifa linaloweza kusimama imara. Kwa mwalimu ni mtu muhimu, na walimu ndio chimbuko la uvumbuzi na ubunifu wa kizazi kipya. Na kupitia mikono yenu walimu, watoto wetu wanajifunza kusoma, kuandika, kuhesabu, lakini pia kufikiri kwa kina kila hatua. Na nyie walimu mmewezesha vijana kugundua vipaji na kuvikuza ili viwe na chanzo cha ajira, mapato na maendeleo yao binafsi, lakini maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Walimu ndio waamuzi wa safari ya maisha ya kila mtoto kimaendeleo, kwa kuwa wanapomjenga kielimu na kitabia, anakuwa na uwezo sasa wa kubuni na kutaka kufanya jambo ambalo litamletea tija kwenye maisha yake ya kila siku.
Naye Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema taaluma ya ualimu ndio taaluma pekee inayomtengeneza mtu awe bora kuliko hata ualimu wenyewe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, taaluma ya ualimu ndio taaluma pekee ambayo humtengeneza mtu awe bora kuliko hata ualimu wenyewe. Mwalimu wakati wote hupambana kumfanya mtu kuwa bora kuliko hata yeye. Hujinyima muda wake na nguvu zake zote kumtengeneza mtu kuwa mume bora ama kuwa mke bora wa familia fulani na baadaye pengine kuwa mzazi bora. Humfanya mtu kuwa raia mwema kwenye nchi. Zaidi sana humfanya kuwa mtumishi ama mfanyakazi ama mzalishaji mali bora wakati wote wa maisha yake. Hii ni taaluma ambayo tunaamini kuwa ni taaluma ya uumbaji wa pili. Baada ya mwanadamu kuzaliwa na wazazi wake, kazi ya pili ya kumuumba mwanadamu huendelea hapa duniani, na muumbaji huwa ni mwalimu. Mwalimu ndiye anayetoa mwelekeo wa maisha ya kila mtu, na ukiona jamii yoyote yenye ustaarabu na kustaarabika haihitaji kupiga ramli kujua nani chanzo chake, ni mwalimu ndio sababu yake. Ndio maana wasomi waliotutangulia huko nyuma waliwahi kusema, ukitaka kuliua taifa lolote ama kulifanya lionekane duni wakati wote, basi hatua ya kwanza huwa mwalimu au huwa ualimu pamoja na taaluma ya ualimu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya shughuli mbalimbali zinazowawezesha walimu kufanya kazi zao kwa ufanisi na kuleta matokeo chanya.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, pamoja na majukumu mengine ya kutunga na kusimamia utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo, inasimamia pia maendeleo ya elimu msingi, mafunzo ya ualimu tarajali na mafunzo ya walimu kazini. Katika kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wizara imeendelea kufanya shughuli mbalimbali ambazo zimemwezesha mwalimu kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kwa ufanisi. Kama ambavyo tumesikia katika taarifa mbalimbali, kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, miundombinu mbalimbali ya shule imeboreshwa na hivyo kuongeza ufanisi katika tendo la ufundishaji na ujifunzaji.
Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.